Mpendwa mtazamaji wangu, popote ambapo unanitazama, iwe ni kwenye YouTube, iwe ni kwenye Facebook, Instagram, ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamani uone muujiza ambao Yesu anaufanya mkubwa kwenye maisha ya watu. Niko na mwanangu hapa ambaye alikuwa kwenye ndoa na mzunguka akawa hapati watoto, lakini baada ya kumwombea Mungu akafanya mambo makubwa sana. Ameweza kumpatia mapacha baada ya maombi kutoka kwa Yesu Kristo aliye hai, na ni muujiza wa ajabu sana. Ndipo naponikumbusha kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 na ule mstari wa 14 ya kwamba utabarikiwa kuliko mataifa yote, hapata kuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yako wala kati ya mifugo yako. Neno hili lina nguvu ya kuuisha maisha yako, kuuisha tumbo lako ambalo linaonekana limekufa, kwa sababu Mungu anafanya yale ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Kwa Mungu amefanya jambo kubwa sana. Sasa kwa kuwa niko naye binti yangu, ninataka niwe na cha kumuuliza uone namna Mungu ambavyo amemtendea. Labda binti, nataka nifahamu unaitwa nani?
Naitwa Felista Anania Ngombo.
Oh, Felista. Kwa mara ya kwanza wewe ulitusikia kwenye kipindi cha Usilie Tena redioni, na baadaye ukawa umekuja mpaka hapa ofisini na nikafanya maombi na wewe. Labda nataka nifahamu shida yako ilikuwa ni nini?
Sizai.
Uzae upate watoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo. Na ulikuwa na muda gani kwenye ndoa bila kupata watoto?
Miaka 2.
Miaka 2. Na ulipoenda kwa daktari akasemaje?
Alisema sina tatizo.
Una tatizo lakini upate watoto.
Ndiyo.
Kwa waganga nao wakasema?
Waganga walisema nina mapepo.
Nini?
Nina majini.
Nina majini.
Ndiyo.
Wakakwambia una majini waganga hao wa kienyeji. Kwa wakapata pesa zao wakala, alafu hakuna kilichotokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Na unakumbuka kama nikikuuliza ilikuwa mwezi gani na mwaka gani ulipokuja hapa ofisini?
Ndiyo. 12.
Mwezi wa 12.
Ndiyo.
Mwaka gani?
2018.
2018. Ndipo Mungu akafanya kitu cha tofauti. Na ukaja ofisini nikaomba na wewe, na baada ya kuomba nikakwambia Mungu ni mwaminifu, acha akupe mapacha. Sasa kuna mtu ambaye anakusikiliza saizi. Unajisikiaje sasa kupata mapacha baada ya maombi umeombewa na sasa umepata mapacha? Na mimi nataka nikusikie. Unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Unajisikia raha sana.
Ndiyo.
Na mume wako
Ana amani sana.
ana amani sana.
Ndiyo.
Ameona umepata mapacha.
Ndiyo.
Ni watoto wa jinsia gani?
Wa kike na wa kiume.
Wa kike na kiume.
Ndiyo.
Huyu anaitwa nani?
Brian.
Brian.
Ndiyo.
Na huyo wa kiume, wa kike?
Brightness.
Brightness.
Ndiyo.
Wow. Unajisikiaje na watu wanapokuona namna ambavyo Mungu amekutendea?
Yaani raha, yaani furaha, yaani furaha iliyopitiliza.
Furaha iliyopitiliza.
Ndiyo.
Unajisikia vizuri na unaona hapo unacheza cheza na wanao hao mapacha hao. Unaonaje ukiwa kule nyumbani ukisikia wanaruka ruka, wanalia, wanacheza, unajisikiaje?
Yaani amani, hata wakiondoka utakuta muda mwingine naanza kuita wakati mtu hayupo.
Kwa unaona raha, unaona mle ndani sasa kumechangamka, amani imekuja, baba ana furaha, mme wako, wewe una furaha, wazazi wana furaha, na nafikiri hata wanaokuzunguka nao wana furaha.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kuna watu ambao wanateseka, wanaenda kwa waganga kienyeji, wanaenda kupoteza pesa kama ulivyopoteza. Unawaambia nini kwa kile ambacho Mungu amekutendea?
Waje kwa Yesu.
Waje kwa Yesu.
Ndio utaenda kwa waganga, utauza hata mbuzi, ng'ombe, utalipa, lakini hakuna chochote utakachopata. Ndio.
Lakini ukija kwa Yesu,
Unapona muda huo tena bila hata dawa.
wow, bila hata kwamba unapeleka chochote, lakini kwa sababu umeamini kwamba Yesu anaweza, leo unajisikia vizuri.
Kabisa.
Mimi naamini mmeo anajisikia vizuri na hata wazazi wanajisikia vizuri.
Sana.
Sasa mimi ninakuombea kwa Mungu kwamba baraka za watoto hawa Mungu akawe mwaminifu kwenu, na Mungu akakutetee, na Mungu akalithibitisha neno lake ya kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Amina.
Mungu akukumbuke, Mungu akufanyie Neema isiyo ya kawaida. Awaponye watoto hawa, awalinde watoto hawa, na Bwana akutendee sawasawa na neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya watoto hawa pamoja na mama yao na familia yote kwa ujumla. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Bwana, watendee sawasawa na neno lako, na waachilia kwako kuliko na tumaini ya maisha yao. Asante kwa kuwa Mungu utafanya sawasawa na neno lako. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, najua unasumbuka, unalia, unatamani upate watoto popote duniani unaponisikiliza. Nataka nikuhakikishie Yesu hajawahi kushindwa. Aliyempa mapacha hawa huyu mama, aliyempa mapacha hawa huyu dada, anaweza kukupa mapacha na hautabaki kama ulivyokuwa. Ninaomba nikuombee na wewe sasa neema, niombe kwenye tumbo lako. Kama wewe unataka watoto, shika tumbo lako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwangalie mwanamke huyu na mwanamume huyu ambao wanatamani kupata uzao, wanatamani kupata watoto. Bwana wasaidie, kumbuke Bwana, wafanikishe Mwokozi, watetee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana, asante kwa kuwa unakwenda kuwapa sawasawa na neno lako. Watetee. Nafungua mirija ya tumbo la uzazi ya mwanamke huyu, nafungua tumbo lake katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikatende. Pokea neema mwanamke, pokea kujifungua salama, pokea kuwa salama na pokea ujauzito kwenye tumbo lako katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Ninaomba na kuamini, na nataka nikwambie hivi kwamba ukitaka kututafuta na kutupata, mimi naitwa Mchungaji Lutengano Asajile Ndikutila Mwasongela, ni mchungaji wa kanisa la Maranatha Miracle Center chini ya kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God, na niko hapa Tabora mjini, eneo linaitwa Cheo. Ubarikiwe sana, na unaweza ukanipata kwa namba hizi za simu 0787627818, na zitakuwa zinatembea hapo, basi tutachukua hapo. Mungu wangu akubariki sana, na Mungu akukumbuke uliyekumelia kwa muda mrefu, katika jina la Yesu, amen.